Changamoto ni nyingi sana hasa katika upande wa mahusiano, na mahusiano ambayo tunazungumza ni katika upande wa sex. Darasa la leo itakuwa tija kwa baadhi ya wanawake ambao wanaishi na wanaume aina mbili mpaka tatu. Aina ya kwanza ya mwanaume ni yule ambaye hajui kumwandaa mwanamke katika swala la sex. Aina ya pili ya mwanaume ni yule ambaye hajajua vizuri jinsi ya kukusababisha wewe uweze kuzalisha ute katika sex. Aina ya tatu ni wale wanaume ambao hawajui kabisa na hawanaga muda wa kumwandaa mwanamke. Yaani yeye akifika anahitaji shughuli iendelee. Kwa hiyo darasa la leo tutaangalia ni jinsi gani ambavyo mwanamke unaweza ukajiandaa mwenyewe pasipo kushikwa na mwanaume. Hii itakuwa tija kwa wanawake wote ambao wako kwenye mahusiano ambayo yana changamoto sana na yeye mwenyewe anahitaji kufurahia katika swala la sex, yani inamaanisha asipate maumivu ama michubuko wakati yuko kwenye sex, kwa sababu unapokutana na mwanaume ambaye yeye hana muda wa kukuandaa, automatic utakutana na shida mbili mpaka tatu. Kwanza utakuwa ni mtu ambaye unakerekwa katika nafsi yako, alafu pili utakuwa ni mtu ambaye hauna muda wa kuzalisha ute ambao utamsababisha mwanaume asikupatie michubuko na maumivu wakati mpo kwenye sex. Kwa hiyo kaa tayari ili uweze kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili basi kujisaidia kujifanyia maandalizi wewe mwenyewe, ili hata ukimwona amekuja inakuwa haikupi shida. Au wakati mwingine kimapenzi tu kwamba unamsaidia mwanaume katika swala la maandalizi, yani unajiandaa mwenyewe automatic. Mimi naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Hakikisha unanifollow katika kurasa zangu za kijamii na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Lakini kama una changamoto jamani, yani tunaweza tukasema mwanamke anapenda kitu fulani, mwanaume anapenda hiki, lakini kama katika swala la nguvu za kiume ni mtu ambaye haujakamilika vizuri, inaweza ikawa isikupe utamu katika swala la sex. Kwa hiyo ili kuenjoy sex, ili uweze kuwa ni mtu ambaye unapata furaha unapoingia kwenye sex, hakikisha unawacheki Natural Energy ili uweze kutibu tatizo lako ambalo ni changamoto sana unapokutana na mwenza wako katika swala la faragha. Hakikisha unachukua namba zao ili uweze kupata matibabu zaidi. Twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutazungumza na wanawake ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajifanyia maandalizi mwenyewe, ama leo ni jinsi gani ambavyo unaweza kujiandaa mwenyewe pasipo kushikwa na mwanaume wako. Hii ni kwa wale watu ambao nimetaja mara ya kwanza kabisa kama wewe ni mwanamke ambaye unaishi na mwanaume hajui kukuandaa, hana muda wa kukuandaa, au wakati mwingine hauhitaji mambo yawe mengi sana, kwa sababu sio kila sex mnayokutana na mwanaume ni lazima mwanaume akuandae. Hapana. Nyingine unajiandaa wewe mwenyewe. Sasa unajiuliza hapo sasa hivi, mimi ni mtu ambaye nimezoea kuandaliwa ama kushikwa na mwanaume wangu. Sasa nitafanyaje ili niweze kujiandaa mwenyewe? Kujiandaa mwenyewe kwa maana gani? Kwa maana kujizalishia ute mwenyewe, kujipandisha hisia za kufanya seksi wewe mwenyewe. Lakini hili zoezi unatakiwa kulifanya ukiwa na uhakika wa kuwa karibu na mwanaume wako. Yaani siku hiyo mmeweka appointment kwamba labda mtaingia kwenye sex, lakini unajua changamoto na mapungufu ya mwenza wako, ndipo ufanye hili zoezi. Usijiandae mwenyewe kama hauna kitu ambacho kitakusababisha kukata kiu na hisia zako. Utafikia katika hatua mbaya ya kujiridhisha wewe mwenyewe, na ni kitu ambacho ni changamoto kwa baadhi ya wanawake, kwa sababu ni kitendo ambacho kina madhara. Kwa maana hairuhusiwi mwanamke kuwa ni mtu ambaye anafanya punyeto ama anajiridhisha yeye mwenyewe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya kwa wewe mwanamke ambaye unataka kumsaidia mwanaume wako katika swala la maandalizi ya sex, yani aje anakukuta tayari umeshapatwa na hisia, umeshazalisha ute. Siku zote ambazo uko kwenye mahusiano na mtu, kuna siku mtu anakufurahisha zaidi. Anakufurahisha kwa maana gani? Anakupatia mchachuano ambao unakusababisha hata ukikaa hivi unakumbuka, yani siku ile nilienjoy. Kwa hiyo beba picha ya lile tukio, ni jinsi gani ambavyo mlianza mpaka kufikia kwenye ile seksi, ni jinsi gani ambavyo mwanaume alikuwa anafanya. Hii kwa wakati mwingine tunasema imagination inamsaidia mtu kuweka kumbukumbu na kupata hisia kama tukio ambalo alilifanya. Kwa nini mwingine unaweza kusema hii inawezaje kutokea? Mtu anakuwa na huzuni akikumbuka tukio ambalo lilimpatia huzuni.
Mtu anakuwa na furaha akikumbuka tukio ambalo lilimpatia furaha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inakuwa katika upande wa sex. Yaani unakumbuka ile sex ambayo mwanaume wako alikupatia ni nzuri, imekufanya umeenjoy. Kwa hiyo unaiweka katika akili yako. Hii kama unakutana na mwanaume ambaye mvivu, hajui kukuandaa, ama ni mwanaume ambaye yeye hanaga muda kabisa wa kukuandaa. Kwa hiyo unamsaidia, au wakati mwingine ni mapenzi tu kujiongezea ile mushkeli katika swala la sex na mwanaume wako. Hakikisha unabeba lile tukio ya kile kitu ambacho mwanaume siku hiyo alikukuna vizuri zaidi. Ikikaa hapa kwenye akili, ni lazima mwili utakuwa na hali ya kuhitaji kile kitu. Kwa hiyo unakuta mwanaume akikuingilia tayari mnakuwa mnamaliza. Kwa nini? Kwa sababu hatopata shida, haitokwama, hautachubuka, kwa sababu tayari umezalisha maji ambayo yatamsaidia mwanaume kuteleza. Na njia nyingine ambayo unatakiwa kuifanya kwa ajili ya kujiandaa wewe mwenyewe ni kukumbuka ama kujua zile sehemu ambazo mwanaume wako anakushikaga alafu unapata steam sana. Sijamaanisha kwamba unahitajika kujishika hizo sehemu, hapana. Unatakiwa kusikiliza kwa makini, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni ngumu sana kuelewa kitu gani ambacho unakizungumza, alafu ni wepesi sana kumaanisha kitu ambacho haujakimaanisha. Simaanishi kwamba mwanamke una nafasi ya kujichezea mwili wako wewe mwenyewe pasipo mwanaume. Sio. Unachotakiwa ni kubeba pia picha ya lile tukio ambalo mwanaume wako alikugusa wapi, alikwambia nini, alifanya nini. Ndivyo ambavyo steam za watu zinapanda. Kwa nini mtu mwingine hata kwa baadhi ya wanaume au wanawake unakuta labda anakwambia nime peace mimi mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alibeba picha ya tukio ambalo alilifanya na bebi wake, alibeba kumbukumbu ambayo aliifanya na bebi wake. Kwa mfano, ukabeba picha ya jinsi ambavyo mwanaume alikutouch kwenye titi lako, alikuingiza ulimi kwenye sikio lako, alikwambia maneno matamu kuwa mke wangu ni mzuri, unanilizisha na enjoy kuwa na wewe. Wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye unapata tabasamu alafu unakuwa na steam ambazo ziko juu sana. Kwa hiyo hii itakusaidia kama unajua mwanaume wako hanaga muda wa kukuandaa, alafu labda ni kila siku ni lazima mfanye sex. Unaweza ukachukua dakika 5 mpaka 6 kujifanyia maandalizi wewe mwenyewe kwa kubeba kumbukumbu ya tukio ambalo lilikuwa ni zuri na lilikuwa ni tamu katika upande wa sex ambalo ni past, yani mlisho alifanyaga tayari, lakini wewe unatakiwa kuishi na hilo tukio ili iweze kukusaidia kujiandaa wewe mwenyewe. Sio kwa ubaya kutoa hili darasa, ni kwa uzuri zaidi ili kuwasaidia baadhi ya wanawake ambao naweza nikasema wanabakwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume wengine hawanaga muda kabisa wa kutouch sehemu za mwanamke, hana muda wa kumwandaa mwanamke, unakuta anamuingilia kwa nguvu, mwanamke anaumia. Kwa hiyo I hope itakusaidia sana kwa wewe mwanamke kupata hili darasa ili uweze kujiandaa mwenyewe, kumsaidia mwanaume ama kujisaidia wewe mwenyewe ili mwanaume asiweze kukuumiza na ili muweze kuenjoy wote kwa pamoja. Ikiwa unahitaji darasa zaidi, unaweza ukanicheki katika WhatsApp yangu nikakusaidia, au katika kurasa zangu za kijamii utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Tukutane wakati mwingine. Bye.